Karibuni ndugu wasikilizaji na watazamaji, tufafanue mambo mawili matatu. Jambo tunalotaka kuliongelea hapa ni wiki kuu. Maana yake nini? Ni kipindi gani? Wakristo wanafanya nini? Na tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kufaidi hii wiki kuu? Wiki kuu, ndugu zangu, historia yake inaanzia huko Yerusalemu. Tumepata maandishi ya mtu mmoja, mama mmoja anaitwa Egeria, miaka ile ya 381, kwamba Wakristo kule Yerusalemu walikuwa wanasherekea mateso ya Yesu Kristo kwa namna pekee, na kutoka maandishi yale basi mambo yakaja kuenea duniani hapa kwamba watu washerekee mafumbo matakatifu ya kuteswa, kusulibiwa, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa pamoja katika juma moja au wiki moja. Sasa wiki hii ya kusherekea mambo haya ndio inaitwa wiki kuu, na inaanzia Jumapili ya Matawi, inaendelea hivyo mpaka Kristo anapoweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu na upadri, ndio Alhamisi Kuu, inakwenda mpaka Ijumaa Kuu ambapo Kristo ndio anateswa, anasulubiwa na anakufa na kuzikwa, na inakwenda mpaka Jumapili ya Ufufuko. Kwa hiyo kuanzia Dominika ya Matawi mpaka Dominika ya Ufufuko, ili ndio inaitwa Juma Kuu au wiki kuu. Na siku zile tatu za mwishoni, Ijumaa na Jumamosi yake na Jumapili yake, ndio zinaitwa siku tatu kuu za Pasaka. Sasa Wakristo wanasherekea nini? Ndio hayo yanayofanya mambo juma hili liwe kuu. Wiki hii inaitwa kuu kwa sababu Wakristo kwanza kabisa wanasherekea hayo tuliyoyagusia hapo au tuliyodokeza sasa hivi kwa namna ya pekee. Wanasherekea kwa namna ya ukuu kabisa. Hiyo sababu ya kwanza, kusherekea kwake kunakuwa kwa namna ya juu, kwa namna ya ukuu. Ya pili, tunaita wiki kuu hiyo kwa sababu hayo anayotenda Mungu ni mambo makubwa, ni mambo makuu. Kristo anavyoingia mjini Yerusalemu kwa shangwe ni jambo kubwa. Alafu baadaye atakapoweka Ekaristi Takatifu na kuweka upadre ni mambo makubwa. Alafu atakapokuja kukamatwa, kuteswa na kufa na kuzikwa, hilo ni tukio kuu. Alafu atakapokuja kufufuka Yesu Kristo ni vile vile jambo kuu na kubwa kupita yote. Kwa hiyo kwa sababu mambo haya makubwa au mambo makuu yanafanyika katika kipindi hiki au yanakumbukwa na kusherekewa wakati huu, basi juma lenyewe ndio linaitwa kuu. Alafu sasa, je, Wakristo wanafanya nini katika wiki hiyo kuu? Wakristo katika wiki hiyo kuu wanasherekea kwa namna ya pekee mateso ya Yesu Kristo. Ndio maana naanza na ile Dominika ya Matawi. Dominika Matawi ile hata injili yake inasimulia jinsi Kristo alivyoingia Yerusalemu, ndio, lakini alivyokamatwa na kuhukumiwa na baadaye kufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo Wakristo wanakumbuka na kuyaishi upya mateso ya Yesu Kristo. Alafu wanakumbuka kwa namna pekee na kuyaishi upya yale yaliyofanywa katika karamu ya mwisho. Karamu ya mwisho pale tunapata mambo mazito kabisa: kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu yenyewe, kuwekwa kwa sakramenti ya upadre Na kuwekwa kati yetu amri kuu mpya ya upendo ambayo Kristo alitaka tuishike katika mazingira mapya, kwa mfano mpya na kwa upana mpya. Sasa haya yote tunapoyasherekea, ili sisi tuweze kuyafaidi haya yanayotendeka katika Juma Kuu, lazima tuyafanye kwa namna au kwa vitu vitano. Tufanye, tusherekee, tukumbuke hayo yote kwa heshima, kwa shukrani, kwa unyenyekevu, kwa toba na kwa upendo. Kwa nini tuyaingize haya mambo matano ili tuweze kuyafaidi haya kiroho? Heshima ni kwa sababu Mungu ndiye anayetuheshimisha. Sisi wawakilishi wa Adamu na Eva hatukustahili kuheshimiwa kwa sababu sisi tulikuwa watukutu. Mungu akaamua kwa makusudi kabisa kuendelea na mpango wa kumtoa mwanawe na yeye ateseke kwa ajili yetu. Mungu anatuheshimu, na kwa namna hiyo inabidi sisi tumrudishie heshima. Yeye ametuheshimu, sisi tujiheshimishe. Tumfanye tena kwa shukrani. Kwa nini? Kwa sababu haya yote yanafanyika bure, hatulipii sisi, gharama ni ya kwake Yesu Kristo mwenyewe, ni sadaka ya mwili wake na damu yake. Sisi kama tungekuwa tunalipa tungeshindwa. Watu wa zamani kabla yetu walishindwa vibaya kulipa deni hili, wakitoa sadaka za mbuzi na ng'ombe na kondoo na pombe na kadhalika, sadaka au kafara ambazo zilipwaya kabisa mpaka Yesu Kristo alipokubali kuwa mwanadamu na kupata mwili na damu ya kwake na kuvitolea vitu hivyo kwa niaba yetu. Kwa hiyo basi hapa lazima tuwe na deni na sote tujisikie kuwiwa shukrani kwa Mungu huyo anayetupenda katika mradi huu. Alafu kwa unyenyekevu ni kwamba kwa kuwa sisi tunafanyiwa hayo yote kwa ridhaa ya Mungu tu, kwa upendo wake Mungu tu, sisi tunyenyekee. Sisi hatukuwa na mbinu yoyote ya kuweza kujivusha katika hayo kwa akili yetu na mipango yetu na uwezo wetu au kustahili kwetu. Kwa hiyo lazima tujinyenyekeshe. Mtu ukitendewa jambo jema na ukijisikia kwamba ukuwa na uwezo wa kulifanya, basi nyenyekea kwa yule aliyekufanyia. Alafu toba, tunafanya yote au tunatakiwa tuyafanye yote kwa toba, kwa sababu fumbo lenyewe lote toka mwanzo mpaka mwishoni linahusika na dhambi zetu. Sisi kwa wawakilishi wa kina Adamu na Eva tulifanya dhambi au tunafanya dhambi na tunaongeza kufanya dhambi. Kwa hiyo tukitaka kujibu vizuri haya yote tunayofanyiwa haya, moyo wa toba lazima. Ndio maana katika kipindi chote tulikuwa tunakazia jambo hilo pia, kwamba tuwe watu tunaojirekebisha katika roho. Ndio maana kitubio kilikuwa ni jambo lililokazaniwa sana. Sasa kama mwishoni mpaka tunafika mwishoni hapa hatujafanya kitubio, hatujafanya marekebisho yote, basi hatujachelewa bado. Katika Juma Kuu bado fursa ya kuungama ipo, fursa ya kufanya toba ipo, fursa ya kuweka mikakati ya kuachana na dhambi ipo tele kabisa. Kwa hiyo tusifanye tu mambo haya kwa shukrani, kwa heshima, kwa unyenyekevu bila kujirekebisha na kuacha dhambi. Na mwishoni katika yote hayo tuyafanye kwa sababu ya upendo. Mungu alitupenda kwanza, sisi lazima tujibu hivyo hivyo upendo. Kama tumeshindwa katika nafasi zingine zozote kutafakari vizuri, walau kwa methali ile tu ya mpende akupendaye itoshe. Tumependwa na Mungu na sisi tumpende yeye aliyetupenda. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tuweze kuifaidi wiki kuu vizuri, tuyakumbuke hayo mambo matano. Tuyafanye yote kwa heshima, tuyafanye yote kwa shukrani, tufanye yote kwa unyenyekevu, tufanye yote kwa toba na tufanye yote kama jibu la upendo. Tumsifu Yesu Kristo.